Kuteuliwa.
Naam, kinyume na ufahamu wa wengi, wanaume wanakabiliwa na ongezeko la hatari ya kufariki kutokana na saratani ya matiti. Kikao cha kitaifa cha madaktari bingwa wa matibabu ya saratani ya matiti kilichoandaliwa katika hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti wa Chuo Kikuu cha Kenyatta kimebainisha kwamba saratani ya matiti kwa wanaume ni tatizo linaloendelea kuongezeka, huku wengi wao wakiepuka kufanyiwa vipimo na kuhofu unyanyapaa katika jamii. Daktari Abeid Athman, mkuu wa idara ya saratani katika hospitali hiyo, alisema kwamba wanaume wengi hujitokeza kutafuta matibabu wakiwa katika hatua za mwisho za ugonjwa huo kwa sababu ya aibu na hofu ya kuchukuliwa vibaya na jamii. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo, Daktari Zainab Gura, kwamba mkutano huo unatoa fursa kwa wataalam kujadili teknolojia na ubunifu wa kisasa katika matibabu na usimamizi wa saratani ya matiti.
Smoking and alcohol consumption, for every unit of alcohol that you take, the chances of getting breast cancer is about between 1 and 7%. So it's a risk factor. Alcohol consumption is a risk factor, as well as smoking, because smoking interferes with the endocrine system.
Breast cancer is not one disease, it's a group of disease, which each patient must be treated according to the type of breast cancer, according to the stage, according to the preference, even according to what the patient is available and willing to take.
As we look through our breast cancer management protocols, and today our specialists discussing what are the cutting-edge technologies, what are the new innovations and treatment that are available in the world, and how do we apply that to our patients in this country.
Naam, tuelekee huko Mombasa. Licha ya kwamba matatizo